Kwa taarifa zaidi. Mtazamaji, kama unavyofahamu, si jambo la kawaida kwa msichana kutoka jamii ya wafugaji kumaliza masomo yake haswa katika shule ya upili, lakini kwa Zahara Farah kutoka kaunti ya Garissa alifanya amaliweka historia na kuwashangaza wengi baada ya kupata alama ya A kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE. Kwa sasa ndoto yake kuu ni kuwa daktari wa wanawake. Hamza Yusuf aliweza kukutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa aghalabu kwa msichana kutoka jamii ya wafugaji kumaliza masomo yake haswa ya shule ya upili. Lakini Zahara Farah kutoka Garissa alifanya historia na kuwashangaza wengi baada ya yeye kupata alama ya A na kuvunja rekodi hiyo iliyokuwa ikishikiliwa hapo awali mwaka wa 2017. Nyuso ya furaha ni kielelezo tosha kwamba hata jamii ya wafugaji wanaweza tua uongozi licha ya kusahaulika na serikali na mara nyingine kupitia changamoto mbalimbali.
Now, with time, I realized that being Alliance is no different than being in Umu Salama. You can make the Alliance out of Umu Salama if you really put effort in your books, because we are really doing the same syllabus and we are doing the same curriculum.
Zahara Farah ni msichana mwenye umri wa miaka 17 kutoka familia yenye watoto watano. Haikuwa safari rahisi yeye kutambulika na wengi, kwani alikuwa mtoto wa kwanza kwa mamake aliyetakiwa pia kutekeleza wajibu wake wa kifamilia kama wasichana wengine.
That attitude and that mentality that they only will get E's and D's, and that A is also possible if they only put an extra effort in their studies and in their books.
Kulingana na tamaduni ya Wasomali, wavulana wanafaa kupewa haki zaidi, kwani wao ndio gwiji wa mambo yote na walinzi wa mali na mifugo kwa wazazi wao.
The side of the girl child, I blame the parent because they don't give a lot of emphasis to the girls.
Kwa sasa, licha ya kutokuwa na msaidizi wa kumlipia karo na kuendeleza elimu yake, ndoto ya Zahara ni moja tu, ndoto ya kuwa daktari wa wanawake ili awahudumie wasiojiweza maishani. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.